Kwa nini watu watoaji hata kama hawamchi Mungu sana unakuta wanafanikiwa? Kwa sababu Mungu alishaapa kwamba mkinijaribu kwa kutoa. Na Mungu haangalii kitu kingine, huwa anaangalia kanuni yake. Haleluya. Yaani hata kama hujaokoka ukawa we ni mtoaji utafanikiwa. Acha nikwambie.
Let me tell you this.
Tuko pamoja. Lakini Mungu atautafuta moyo wako sana kama ni mtoaji ili usije ukapoteza uzima wa milele.
If you're a giver, God will look for your heart so that you cannot miss eternal life.
Kuna watu ambao hawataenda mbinguni lakini wamefanikiwa na wanafanikiwa hapa duniani kwa sababu ni watoaji. Sitaki hata mmoja awe hivyo, lakini kwa sababu ile kanuni iko hivyo, ni jaribuni. Mungu yeye huwa hafanyi kwa sababu umeokoka, anafanya kwa sababu umetenda, uko kwenye ile kanuni yake. Haleluya.
The word of God.
Sijui tunaelewana?
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together? So if God says to try him with giving, then even if you're not born again, when you do giving sincerely, God will surely prosper you. Not because you are born again, no, but because you have done his principle.
Hata leo nimesikia watu wamemsema mtu mmoja aliye kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, anaitwa Kornelio. Huyu mtu alikuwa ni mtoaji lakini alikuwa hajaokoka. Maana yake ni nini? Huyu mtu alimpendeza Mungu sana kwa kutoa sadaka nyingi, kwa kuwasaidia watu, lakini alikuwa hayupo kwenye safari ya kwenda mbinguni.
So we heard about this man called Cornelius from the book of the Acts of Apostles. He really pleased God by giving to people and helping the poor, but he was not in the journey of going to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ikamfanya Mungu aone hapana, hii nafsi hii lazima nihubirie wokovu. Akamtuma Petro akamhubiria wokovu na watu wa nyumba yake wakapata kuokolewa. Tunafahamu hiyo mfano.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Leo kanisani tuna watu tofauti. Tuna watu wanaosema wameokoka, tena wameokoka sana,
Now in church we have different types of people.
alafu sio watoaji. Sasa sijui haina maana, yani ni kusemaje? Sawa, tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, lakini tumechoka. Sisi ni hohe. Tumesemaje? Hohe hahe.
Oh, hi. So the believers who are not givers, it means they are on the journey to heaven, but they'll reach they are very tired.